Every day Wakenya wanalia. Vile walilia jana ni tofauti na vile wanalia leo, na vile wanalia leo ni tofauti na vile watalia kesho. Itaenda tu hivyo, sijui wangapi watafika 2027 hivi. Na kama kilio itaongezeka tu hivi, niko na hakika ndio ifike 2027. Ile vile unasema utaenda kurevenge, hautapata hata nguvu ya kurevenge. Hakuna hata mtu atakupea tu hata nafasi. Wewe mwenyewe ndio unatamani tu, nani amesimama against Ruto? Nani? Hautatamani hata kuona Ruto kwa debe. Utatamani tu nipige Ruto aende nyumbani siku gani? Una vile tunasimama hapa. Hapa hapa tu. Hii ni kama class. Siku hizi hizi bunge tumeleta watu juu, watu wanaongezeka kila siku. Kama weather ni mbaya na watu wamejaa hivi, it means kuna kitu inaendelea hapa Kenya na kuna baridi na wataki kwenda kwa nyumba. Weather ni mbaya Nairobi na wataki kwenda, it means wanangoja maneno mzuri toke kwa mdomo yetu waende naye kwa nyumba. Mdomo mzuri ni aje? Ruto must go. Hiyo peke yake, hakuna kitu kingine. Hiyo peke yake.
Hapo sasa.
Ukiangalia hata Yesu vile alikuwa anatembea, akiingia Galilaya, watu walikuwa wanaingia nyuma yake, wanaenda, walikuwa wanataka kusikia maneno mzuri ya ufalme mbinguni. Mpaka kuna masaa walikuwa wanasema sasa saa ni mbaya, waende. Ndiye kaka vile nasema saa hii ni saa 1 na bado wamenyamaza tu, hata wataki kujua anaenda kukula nini. Kitu wanataka kwenda kwa nyumba ni nani analeta shida? Ni wamefanya wamesimama hivi, ni Ruto peke yake. Ni uchungu sana Mr. Speaker. Kama wote saa hii tuko around watu 1000 hapa, na hiyo ni weekdays, hii ni weekend na ball iko. Hakuna hata mtu saa hii anataka kuona game ya Arsenal, wanataka kusikia tunasema nini kwa bunge. Ndiye nikifika hapa siogopi. Ubiri na verse tunasoma. Tunasoma verse 2 mpaka 12, unasoma tu story ya Ruto peke yake, hakuna kitu kingine. Na hapa kama bado tunakanyaga hapa, ndugu yangu, ai, huwezi kututisha hapo hapo nini? Ruto ataenda. Or else umchukue uweke kwa nyumba yako, unamtoa na unamwangalia. Hata hapo tutamtoa.
Umechemuka.
Mr. Speaker, najua wewe uko ndani ya serikali.
Nyaga shingo. Piga shingo.
Na hata umtoe pale, umweke kwa nyumba yako, tutamtoe kwa nyumba yako na ende Sugoi. Ama wewe mwenyewe tutamweka ndani na wewe na uende na yeye. Si mchezo. Kwa vijana vile wako hivi. Mr. Speaker,
Nyuma kidogo.
nasema hivi, kama una vile wa vijana wamejaribu. Wamejaribu sana. Sasa kama sasa ndio wako na maisha kama hii, kusema tu kweli Ruto angekuwa president, Okanga tungekuwa wapi sasa hii?
Tungekuwa tungekuwa heli.
Hakuna mtu angekuwa anaongea hapa. Sasa hii tungekuwa tunakuja tunasema merry go round, Okanga umekula 10,000. We, Wamunyoro umekula 20. Bas, unipe 20 yangu tupige biashara tuende wapi? Nyumbani. Mtu anaenda nyumbani sasa hii. Mtu anatoka Western, anatoka Migori, anatoka Nyanza, anaenda nyumbani kama seasonal river. Watu wanaenda nyumbani kama seasonal river. It means vile weather iko hivi ndio maji inatoka. Jua ikiwaka hakuna. Unafanya kazi, unalia ni kama mtu hana kazi. Kama mtu ana kuna kazi ndiye analia. Je, we uko naye uko na hakika utaona Tuesday?
Au
Kama mtu ako na kazi ni analia juu kitu atakula. Je, wewe una uko na hakika utafika 2027? Na Mungu amekupea nafasi kidogo, unakuja hapa unasema Ruto tena tano na una kazi. Ndugu yangu, hata mimi kani bibi yako na kuacha tu roho safi.
but you are right.
Juu hutaki maisha kwa huyo bibi yako na kwa watoto. Unaingia kwa nyumba bure, bunge la Jacaranda unasema Ruto 10 bila break. Hatuwezi kupiga tu mawi, lakini very soon tutakutandika viboko hapa na uende naye mbio sana.
Ndio ujinga.
Mr. Speaker, nikimalizia, unaona kuna ukisoma Biblia kuna story ya the rich man and Lazarus. I'm telling you the truth. Rich man alikuwa anakula, Lazaro anakula mabaki. Ama ni aje Mr. Okanga? Lakini Ruto anakula hata mabaki hakuna.
Hakuna, kusema tu kweli. Mabakio hakuna ndugu yangu. Anakula yote. Ruto atatuachie at least Lazarus the rich man. Rich man alikuwa anamjalia mabakio inakuwa inaanguka anguka pale chini. Lakini Ruto atakula moja inaanguka ndugu yangu. Anachukua yote. Na sijui wewe unapata aje sisi pia tupate. Wale watu wameweka kwa hii nini yake ni wachoyo.
Cabinet.
Cabinet zake ni wachoyo.
Masie, Masie.
Mazizi ni wachoyo. Hata kwa hizi 500 500 walikuwa wanapeana watu. Hakuna.
Wachoyo.
Kuleni hiyo mdomo yenu na energy umepewa na Mungu, kuleni. Lakini hapa kwa ground tutasema must go. Mr. Speaker, uniongeze tu sekunde 5. Nasema hivi. Mr. wa vijana oe, wa vijana TV, wa vijana ria. Nasema hivi mbele yenu. Kae na msimamo. Chukweni kura. Chukweni ID. Dawa ya Ruto ni kupeleka nyumbani.
Bani.
Na kama unataka uteseke, mama anataka uteseke nyumbani, uko hapa Jakarta mpaka saa 1, hujui bibi anakula nini.
Hata hujui bibi yako
Kama umeenda ndio huwezi afford, nyama uta afford.
Hauwezi.
Nyama unakula kwa matanga, hata kwa matanga Mr. Speaker. Siku hizi hakuna nyama. Hakuna. Hakuna nyama kwa matanga, hakuna. Hakuna nyama kwa matanga. Nani atakubali kwenda Sara? Hakuna.
Mwambie Ruto aseme.
Tuache ukabila Mr. Speaker. Wangapi wamesema tuache ukabila? Tuache nini?
Kabila.
Tuache nini?
Kabila.
Na tupendane mandugu zanguni na msimamo peke yake. Ruto must do what? Must do what? Asikie mahali yako. Ruto must do what? Ruto must do what? Asante sana Mr. Speaker.